Moja ni kuhusiana na swala la kuomba amani. Tumesali juzi, jana pia, tukimwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu amani, tukiomba haki, tukiomba utulivu. Sasa hili ni jambo ambalo ningependa liwe endelevu katika sala zetu kama wanafamilia na jumuiya, tusali na sala ile ambayo tumeitoa tuendelee kuisali muda wote. Kuna sala ya mwaka wa jubilei, lakini vile vile kuna sala kwa ajili ya kuombea nchi yetu. Nadhani mnazo hizo sala, kwa hiyo muisali muda wote. Na la pili ni kuhusiana na redio Habari Njema. Hapa ninyi mmetangaza Jumapili ijayo mnafanya nini? Mnachangia nini? Redio Habari Njema ni redio ya jimbo, na redio hii imeanzishwa kwa lengo la kuinjilisha na kuwezesha waamini katika nyanja mbalimbali. Kuinjilisha kutokana na mafundisho tunayotoa, kwa sababu chombo hicho cha habari kinaweza kuwafikia watu wengi katika maeneo mengi kwa wakati mmoja, hata wale ambao kwa sababu fulani fulani, labda ugonjwa au wako safarini, hawakuweza kufika, lakini redio inasikika, wanaweza kutumia. Lakini kutuwezesha, redio hii inafundisha, ndio tunatumia chombo hiki kwa mafundisho mbalimbali kutujengea uwezo, sio tu masuala ya kiroho, lakini hata ya maendeleo yetu. Kwenye kilimo inazungumza masuala ya afya, masuala mengi, lakini pia taarifa mbalimbali tunazipata kwa kupitia chombo hiki. Kuna vyombo vingine, lakini hiki pia tunakitumia. Kwa hiyo ni chombo muhimu ambacho kwa kweli kuwa nacho ni baraka. Sasa kinahitaji kuwezeshwa. Nani awezeshe? Ni sisi. Tunawezesha kwa kuchangia. Tumeweka utaratibu wa kila mwaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwezi mmoja wa kuchangia redio hii. Huku mwanzo tulianza vizuri, lakini baada ya kuendelea inaonekana hali si nzuri sana. Michango yetu haifiki yale malengo yanayowekwa. Malengo yanawekwa kwa ajili ya kufanya kitu muhimu au vitu muhimu kila mwaka kusudi kuendelea kuboresha huduma hizi au utume wa redio, wakati mwingine kuongeza masafa, wengi wafikiwe zaidi. Kwa hiyo ninaomba sana tutumie muda huu vizuri. Tangu mwezi umeanza sasa tayari karibu tunaumaliza, natakiwa tuwe tumekwisha kwenda mbali. Kuna kule kuchangia hapa mara moja, lakini tunaweza kuwasilisha michango yetu kwa namna mbalimbali, hata kwa ule utaratibu wa wale wanaochangia kwa kutumia simu kwa njia ya redio. Ziko namba ambazo zinatolewa, unaweza kujitolea mwenyewe, lakini tuliweka utaratibu kila jumuiya inapochanga isitoe chini ya 10,000. 10,000 ni kiwango cha chini, jumuiya inaweza kuchanga hata zaidi, si ndio? Unaweza kufanya hata zaidi, kwa sababu tunacholenga sio kitu kidogo. Na zaidi ya hayo, kuna utaratibu huu wa pamoja. Hili la pamoja linafanyika kama kuhitimisha. Kwa hiyo ninaomba muelewe utaratibu huu na ambao ni muhimu kwa kila mwaka. Na mwaka huu pia katika vikao vyetu tumepitisha kwamba kuwe na siku ya redio parokia. Kwa urahisi, kwa sababu maeneo ni mengi, inaweza kufanyika kwa dekenia, wale wajumbe wa redio wakatawanyika sehemu mbalimbali kuhamasisha. Siku ya redio itayarishwe, kama kuna mambo ya nyimbo, kama kuna nini, na siku hiyo tuchangie wote kwa moyo, kila mtu aweke kile anachoona kinafaa kama shukrani kutokana na huduma zinazotolewa. Shukrani yenye lengo la kuwezesha. Tukienda hivi kidogo kidogo hatutafika. Tungeweza kufanya kwa nguvu, mambo mengi makubwa yangeweza kufanyika. Gharama za kuendesha redio sio rahisi sana. Kwa hiyo ninaomba sana, nimeona mnayo maparoko kwenye utaratibu, lakini linahitaji jambo hili kuhimizwa vizuri. Kuna watumishi wako wengi, sio chini ya 20 mle ndani. Kuna vyombo Ambapo wakati mwingine vingine vinachakaa, vingine vinahitaji karabatio, vingine vipya vinahitaji kuwepo. Lakini vile vile kuna gharama za umeme. Sehemu nyingine tunajaribu kubadilisha tuingie kwenye sola kupunguza hizo gharama. Kuna huduma zingine za usafiri, kuna mambo mengi. Tunayo minara ambayo na yenyewe pia mingine tunataka kuongeza, maeneo mengine tunapangisha kwenye minara. Kwa hiyo kuna gharama. Tukifanya yale ambayo ni ya muhimu na ya msingi kwa wakati, baadaye pengine mambo yanaweza kuwa rahisi. Waumini, mmenielewa kwa hili? Mnaifahamu redio Habari Njema? Watoto, mnafahamu redio Habari Njema? Mmojawapo wa wale ambao wanahusika na redio Habari Njema.